Guys, nimeshawaplotia managu, nimeshawaplotia mbosho, nimeshawaplotia mandazi ya Raha Premium, nimeshawaplotia nini ingine, bhajia, bhajia nimeupload kwe. Kwanza naota. Hi guys. Ni mama yao nilikuwa naota. Sijawauploadia bhajia. So guys, nimesahau. Yes. Oh, kumbe nimeshamaliza. Nilikuwa nimeshatengeneza na nikalala guys. So ni mama yao kama kawaida, kitchen tumeshaingia na leo tunapika bhajia guys. Tuko na bhajia, viazi nimeshatayarisha ndio hizi hapa. Sasa ni saa 8 ya usiku. So alafu tuko na nini recipe, tuko na paprika, tuko na nini ingine, tuko na turmeric, tuko na salt, alafu pia tumesahau tuko na nini? Tuko na unga ya Raha Premium Kavagara, tuko na mayai hapa ndani, alafu pia tuko na nini? Tuko na dania. So make sure una subscribe to Irene Nekesa31 kwa mautamu isikupite. Ni moto. So bila kupoteza time kwa sababu watu wameshachelewa. Mimi nilikuwa nimefikiria video imeshaingia guys. Poleni sana, naomba radhi. So tunaanza na nini? Tunaanza na unga yetu hapa. Tuanze na unga. Ndio hiyo unga, na sio unga tu unga, bali ni Raha Premium ngano. So tunaanza nayo. Tumeshaweka. Tukimaliza hapo hivyo tunachukua spoon. Spoon ziko wapi kwani? Oh, tunachukua tuko turmeric hapa hivi. Turmeric. Turmeric unaweka tu kidogo for changing color. So alafu tunaweka hii ni turmeric, hii ni paprika. Kadogo tu, usiweke mingi. Alafu nimesahau kitu moja, tuko na nini? Tuko na black pepper. Tuko na black pepper. Ndio hiyo black pepper. Tuko na salt hapa. Tunaweka salt kidogo tu, si mingi, ina depend na kenye unapika kiasi gani. Alafu hii mayai si lazima uweke kwa sababu kuna mtu anapika mahali kwa restaurant. Kama unataka kupika kwa restaurant lazima uwapikie, utawapikia classic. Classic sasa unaweka mayai. Mayai ni expensive, ukitaka kuweka ni sawa, but mayai ni optional. But mimi kwangu I love it, napenda sana. So mayai ukitaka uweke, usiweke, iko tu sawa. So niko hapa na mayai yangu mbili. Na black pepper venye inaniingia, kuna time nitasneeze. Naona mwingine ameshaanza kusneeze, so mimi ndio next. So nimeshaweka hivyo, alafu chukua mwiko yako hapo. Oh, hii kitchen ni kubwa. So ukiweka hivyo, alafu unachota maji yako unaongezea hapa ndani. Unaikoroga kidogo kidogo polepole bila wasiwasi. Bhajia hazinanga mambo mengi. Bhajia hainanga mambo mengi, wacha nikwambie. Hata kama unatoka kwa blanketi unakimbia, hata kama unatoka soko, hata kama umechelewa, umeingia kwa nyumba saa 5 ya usiku, bhajia haina story mingi. So make sure unakoroga, unapima maji. So huyo ni videographer wangu jamani, black pepper imemshika, ameshikika. Bado mimi nitaanza kusneeze saa hii. Mimi nikisneeze nakimbianga na sneezia huko nje narudi. So ndio hiyo. So una make sure unachukua hiyo nini inaitwaje? Inakuwa isikuwe nzito sana na isikuwe nyepesi sana, ikuwe katikati. Unaona? Karibu nipitishe. So hata bado ukipitisha uko na unga yako, unapima tu kadogo ndio ikuwe ile thick mzuri, isipite wala isikuwe nyepesi na isikuwe mzito, so ikuwe katikati.
Tukimaliza hivyo tunachukua nini? Before tuweke waru guys, tukuje hapa. Chakula tulikuwa tumekula. Nilikuwa nimepikia bebu lakini hakukuja, ni sawa sasa. So tunachukua sufuria yetu iko hapa, tunaiekelea hapa. Sawa. Tukishamaliza tunachukua mafuta yetu, alafu tunaweka kwa moto. Kwani ilikuwa kidogo? Kwani ilikuwa karibu iishe? Ni sawa, but mimi nakuwaka na stock, haiwezi isha kabisa. Hai, ni ngumu kufunguka. Mimi nakuanga na stock, haiwezi isha hivyo. So tunaweka hapo hivyo ichemke. Ikiendelea kuchemka, kuja hii side ingine. Tunachukua nini? Tunachukua waru zetu tumeshakatakata. Unaona hiyo tumekatakata, alafu tume dry, zimekuwa dry. Ona. So tunazirusha hapa ndani. Tunaweka kiasi kiasi kidogo. So tunaongojea mafuta yetu ikiwa moto. Tunafanya nini? Tunachukua one by one tunaweka. Unaona? So inakuwa na hiyo flavor. Ni tamu sana. Hiyo ndio bhajia sasa. So guys, wacha mafuta ikuwe moto alafu tuendelee, si ndio? So mafuta yetu imeshachemka, iko moto. Ukitaka kutesti mafuta kama ni moto, una test na mwiko hii side hivi. Ukiona ina purple hivyo ujue imeshachemka. Usiweke mkono uchomeke. So alafu ndio hizo bhajia zetu ndio hizo zimeshika unga na kila kitu. So unaiweka tu one by one. Kuja msione venye inakaa kwa moto. Hizo ni bhajia zetu, ndio hiyo, ndio hizo bhajia zetu. Unaona hiyo unga venye inakaa, si nzito sana na si nyepesi sana. Make sure tu waru imeshika hiyo ingredients vizuri. Leo watu wasiseme oh, Irene umeshika na mikono. Hakuna mikono nimeshika. Inaweka, nimevaa gloves. Nimevaa gloves kuwakilisha usafi ya mama yao. So wacha nikamue hii mkono yangu vizuri. Alafu tuko na kijiko yetu hapa ya mafuta. Na make sure unasitoanisha kwa sababu zinashikananga ndio siive vizuri. Unaona venye zinaiva? Oh my goodness. Tayarisheni tumbo sasa. Tayarisheni tumbo. Zinakaa very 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 yummy. So unasitoanisha hivyo inakuwa one by one, unaona? Inakuwa moja baada ya ingine. Hivyo unasiacha zinaiva, zinakuwa brown ama zinatani brown, alafu unazitoa. Mama yao asipotanzia chakula siwezi iva. At least ukipikia kama mzee unapikia. Wacha kupata kwa kitchen ukiwa tu una dance. Sasa hata anasahau chakula, eh? Anasahau chakula anakula mpishi. So ndio hizo kala inakaa hivyo. Alafu zinakaa zimeshashikana, ona hivyo. Unaona venye kanakaa? Ona venye inakaa.
My goodness, inaendelea tu kuiva ikiturn. So guys, wacha iive, alafu tukae chini tuanze kukula. Anza kutayarisha sahani. Chukua sahani uwekelee hapo ya mtoto, ya mzee, ya mama yao hivyo, alafu ka twist. Iko almost. Nimepakisha tu kidogo iive. Unaona venye inakaa? Inakaa poa. Oh my goodness. Inakaa vizuri. So ipe tu like 2 minutes itakuwa ready, tunaitoa. Guys, ndio hizi zimeshaiva. Wacha nikuambie, ndio hizo bhajia zimeiva. Hey, oh my goodness. Yaani mko tayari kweli kukula? Nimesema mchukue masahani, ndio hizo. Zimeiva na ziko crunchy na ziko yellow na ziko na spice, yani ziko na kila kitu imeshika. Ona. Wow, wow, wow. Mko wapi? Mko wapi watu wangu? Ona, ona hizo chipo, hizo bhajia. Bhajia ni tamu sana na kupika ni rahisi sana, ina take time kidogo, hai take time mingi. So make sure, ona ndio hizo. Ona, ona venye zinakaa. Hey! So wacha niongoje zipoe juu zinatoka kwa mafuta. Hamwezi niambia ati nishike saa hizi. Wacha zipoe. Zikiendeleanga kupoa naendelea kuweka zingine kwa sababu bado tuko na zingine hapa. Ona venye inakaa hiyo unga. Unaona? Hivyo. So una make sure unaweka moja moja ndio zisishikane. Hivyo. Kila kitu inaenda na utamu yake. Una make sure imeenda na utamu. So hizi zitaingia zote juu hakuna zimeisha. So si mingi sana. Ndio hizo zimeisha. Ziko very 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 sweet. So ndio hizo. Alafu zinakaa ya color yellow. Ona venye zimekaa. Very very nice. Juu ya turmeric. So guys, angalia tu venye zinakaa. Ni yellow color, alafu ziko crunchy. Nimetumia nini? Nimetumia Raha Premium unga, nimetumia turmeric, nimeweka spice, nimeweka paprika na nikaweka katuka nini, ka black pepper kwa umbali kadogo na salt. Alafu for option nimeongeza mayai. Hiyo ni my option. So wewe kwako ukitaka, kuna watu wengine hawakulangi mayai, si lazima, unasaipika hivyo na inatokea vizuri sana. Ona venye zinakaa. Yani wacha nikwambie, simuongojee video ya mwisho sasa tukikaa chini tukikula, kwa sababu mi bado niko na njaa na sitaiva. Very very soft. Very very soft. Ona. Oh my goodness. So tuongoje hizo zikiiva, tukae chini na nyinyi tukule. Finally, finally bhajia yetu iko noma. Najua kameramani hapo anakula tu mate. Acha nikwambie bhajia inakaa safi, inakuwa tamu. So acha niwekako tu kwa sahani tukuleko na nyinyi kwa sababu pia niko na njaa. Pia niko na njaa. Wacha niwekako kwa sahani tukule na nyinyi. Nayo acha nikwambie ninakulanga. Mautamu nayo ninakula kukula sana. So, oneni, oneni hiyo. Unajua nakula lakini sasa kuna mtu hapo nje akiwa na chakula, alafu anasikia tu nikikata hivyo alafu anameza mate, ama unapata mwingine mate inamwagika. So, poleni sana, ni venye tu nataka kuwafunza kupika mautamu ya mama yao. Very very soft. Ona venye zinakaa yellow na siko na hiyo mautamu. Ona. Life. Enjoy life ukiwa hai. Maisha sahii ni fupi. Mimi niendelee tu kukula kwa sababu ni tamu, hata sitaki kuongea.
Mmesubscribe kweli? Hata karibu nikose kumaliza. Wacha mimi nirudi nikalale kwa sababu mimi lazima niendelee kulala.
Guys, nimesha upload bhajia. Thank you so much. Make sure umesubscribe,